Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Hii hapa ni Sports Leo na mimi ni Sports Lady Ray Kavishe. Kama kawaida yangu, basi nahakikisha unakata kiu yako ya habari. Unaambia kwamba kaimu kocha mkuu wa Yanga Charles Mkwasa amesema kuwa kikosi chake kipo kamili kuwakabili wapinzani wake Alliance leo kwenye mchezo wa Ligi Kuu Bara utakaopigwa uwanja wa CCM Kirumba. Yanga itaivaa Alliance School yenye machungu ya kufungwa mabao 5-0 na Azam Football Club, huku wao wakiwa wametoka kushinda mabao 3-2 mbele ya JKT Tanzania. Mkwasa amesema, mimi naweza kumnukuu, "Wachezaji wapo sawa na morali ni kubwa, tunatambua ushindani utakuwa mkubwa, ila tupo tayari kwa ajili ya ushindani. Kikubwa mashabiki wajitokeze kwa wingi kuipa sapoti timu yao na kuona namna gani itafanya vizuri, kwani kila kitu kipo sawa." Hayo ameyasema Charles Boniface Mkwasa. Yanga ipo nafasi ya 15 ikiwa imejikusanyia pointi zake 13, imecheza michezo sita, huku Alliance ikiwa nafasi ya 11 na pointi zake 17 ikiwa imecheza mechi 12. Kwa hivyo basi leo tutapata kujua Yanga itaenda katika nafasi gani, Alliance itaenda katika nafasi gani, itazidi kuporomoka ama itapanda juu zaidi. Lakini pia mchezo ni mgumu, kwa hivyo chochote kitu kinawezekana. Alliance wana hasira za kupoteza mbele ya Azam kwa kufungwa magoli 5-0. Lakini pia Yanga inataka kujihakikishia mazingira mazuri ya wao kuweza kuchukua ubingwa wa msimu huu, na Charles Boniface Mkwasa ameonekana kufanya vizuri kunako mechi zote ambazo ameweza kucheza, kuanzia ile aliopiga na Ndanda, lakini pia aliopiga na Coastal Union ambapo walikuwa wapo na mchezo wa kirafiki, lakini pia ambao wameupiga na JKT Tanzania. Ameweza kushinda michezo yote hiyo. Kwa hivyo leo tutapata kuona game ngumu, game yenye ushindani. Ni mishale saa 10 kamili za jioni katika viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam. Ni Yanga dhidi ya Alliance School. Mimi nikusitu endelea kukaa karibu na Sports Leo kwa kujua ni nini kitatokea kunako mechi hiyo ya Alliance pamoja na Yanga.